Wako timamu, watakaa chini, watajua tatizo liko wapi, tutarekebisha, tutajipanga kwa mechi, kwa sababu ni mzunguko wa ligi, sio mechi moja out, yani mzunguko. Mimi najua tutafanya vizuri. Kuna kipindi tunakipitia kigumu kama hiki, basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa kipindi kigumu kama hiki.
Ndio. Mechi ya tatu mfululizo mnapoteza.
Mzimu wa Man City unatumaliza.
Jinamizi la Gamondi.
La Man City linatumaliza.
Mnakwama wapi?
Hamna sehemu ya kukwama, ni mpira tu. Ibenge kaja anatuweza. Ibenge mara ngapi sasa anatufunga, anatuweza. Na sio Yanga tu, hata Simba wenyewe anaweza.
Ndio.
Tulichokosea sisi, mimi nawaambia ni ubaya ubwela kweli, wanatufanyia ubaya ubwela. Wamewapokea jamaa, wamewapa uwanja wa mazoezi, tunashukuru hiki walichotufanyia, tunashukuru.
Ndio.
Nila sisi tutakuja kulipizia. Na wasije wakasahau. Yaani nawaambia kabisa wasije wakasahau. Ila hili jambo angekuwa amelifanya Yanga, ingekuwa kelele, yani mpaka wale wazee wangeanza kusema tunahama mji. Lakini sisi leo tunasema alhamdulillah, tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Waendelee kuwapokea, wawape uwanja, haina shida.
Kwa hiyo Simba anahusika katika matokeo ya leo.
100%. 100%.
Ndio.
Kwa sababu yule adui yangu mimi hawezi akawa anampokea anampa uwanja wa mazoezi. Umeelewa? Kama ni uzalendo wanautaka wao, walitusema sisi kupokea timu kuvaa jezi, sawa, tukakubali, tukajirekebisha, tukaacha hayo mambo. Sasa hizi wote tuko kimataifa. Itakiwa wale jamaa wakatae, umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Mwalimu Ramovic umemwonaje?
Naam. Hana kosa, ameingia. Yaani mwalimu hahusiki, labda viongozi. Mwalimu.
Viongozi gani tena?
Viongozi mechi walishindwa kuicheza wenyewe, wasingemwachia mwalimu majukumu yote.